FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Karibu mtazamaji wa FiziNews24. FiziNews24 ni TV yako ambayo inakuletea matangazo mbalimbali kutoka sehemu ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari mbalimbali za siasa, habari za usalama, za kijamii na kadhalika. Leo tunajikita kuchambua kidogo kuhusu mzozo ambao umeanza kunukia nukia kati ya nchi mbili ikiwemo DRC na Jamhuri ya Kenya, ambako hali inaendelea kuzorota katika mawasiliano ya kidiplomasia. Hiyo ni baada ya Rais wa Kenya William Ruto kupitia amri amefanya mfululizo wa uteuzi na uhamisho katika huduma za kigeni. Amemteua Judy Kiaria Nkumiri kuwa konsili mkuu wa jiji la Goma, makao makuu ya mkoa wa Kivu wa Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao unadhibitiwa na waasi wa AFC M23, ambao unadaiwa kwa mujibu wa ripoti za Umoja wa Mataifa kwamba kundi hilo linaungwa mkono na nchi ya Rwanda. Kitendo hiki cha rais wa sasa wa Jamhuri ya Afrika Mashariki EAC kinaonekana na maoni ya watu wengi kama aina ya uhalalishaji na wa mauaji yote yanayofanyika sehemu ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo toka pale waasi walipomiliki eneo hilo. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, ambaye alikataa kushiriki katika mkutano wa dharura wa EAC ulioitishwa na mwenzake William Ruto mwezi Januari uliopita, alikuwa amekosoa vikali kabisa usimamizi wa mchakato wa Nairobi chini ya huu wa mwisho, akidokeza kuwa alikuwa amechukua upande wa Rwanda. Ni kwamba rais wa Kongo alikataa kushiriki kwenye kikao hicho cha EAC ambacho kiliitishwa mwezi wa Januari mwaka huu. Rais upande anasema kwamba nchi ya Kenya inakuwa sana upande wa Rwanda na kukataa kabisa kushiriki kwenye kikao hicho ambacho kiliandaliwa na William Ruto akiwa ni rais mpya wa Jamhuri ya Kenya ambaye alichukua usukani wa jumuiya hiyo ya East Africa Community. Tukimnukuu akisema kwamba kuna michakato miwili, kulikuwa na ule wa Nairobi ulioanzishwa na Uhuru Kenyatta ambayo kwa bahati mbaya uliendelea kusimamiwa na rais mpya William Ruto. Ameusimamia vibaya sana. Mchakato huo umekuja karibu kabisa, isipokuwa ukweli kwamba mpatanishi aliyechaguliwa Uhuru Kenyatta ameendelea kubaki, ameendelea kusikilia mamlaka, lakini mchakato umekufa karibu kabisa. Rais Ruto amechukua upande wa Rwanda. Siwezi kusimama zaidi ya hapo, alisema Felix Tshisekedi, rais wa Kongo, wakati wa mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari kwamba alichukua msimamo wa kutokushiriki kwenye kikao hicho cha East Africa Community kwa sababu aliyekuwa akisimamia mchakato huo alikuwa ni Rais Kenyatta, lakini baada ya kuondolewa madarakani, kuondoka, mchakato huo au usukani uchukuliwa na Rais Ruto, na kusema kwamba Ruto, mchakato huu ungekwenda vizuri wa Nairobi ikiwa Kenyatta angeendelea kusalia madarakani, lakini Ruto ambaye amechukua usukani sasa ameonyesha msimamo wake kuegemea upande wa Rwanda. Hiyo ndivyo alisema rais wa Kongo wakati alikataa kabisa kushiriki kwenye mkutano huo. Hiyo ni alama kwamba mahusiano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Kenya ilianza kusua tangu kitambo kabisa. Sasa tuone kile ambacho kinakuwa kwa ajili ya kuteua nini mchakato ambao unakuwa kwa ajili ya kuteua consulate sehemu mmoja au kwenye nchi nyingine. Je, hii hatua ambayo Kenya imechukua ni hatua ambayo inafuata sheria za kimataifa kwa ajili ya kuteua ubalozi mdogo au konsili ndani ya nchi moja jirani au namna gani? Uteuzi wa konsili mkuu wa Kenya nchini Goma, mji unaodhibitiwa na waasi wa M23, je, itafanyikiwa kuja au umefuata misingi ya kisheria? Atawekwa Goma chini ya M23 Au namna gani huo ambaye ameteuliwa na rais? Kwanza, sheria za kimataifa na zile za Kongo kuhusu uteuzi wa konsili ya Kenya nchini Kongo inasemaje? Au pale Goma, uteuzi wa konsili mkuu na rais wa Kenya William Ruto kwa jiji la Goma ambalo linakuwa chini ya udhibiti ya waasi wa M23 tayari umeibua maswali mengi kabisa makubwa ya kisheria na ya uhuru wa taifa. Ni masuala gani haya ambayo yameshaibuka kulingana na uteuzi huu ambao ni maamuzi binafsi ya Rais William Ruto wako Kenya? Kuwekwa kwa ofisi kama hiyo haiwezi kufanyika bila ridhaa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama sheria zinavyosema. Vinginevyo kunaweza kuleta madhara makubwa kabisa ya kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili kisheria. Taratibu za kawaida za kuanzisha consulate ni hizi sasa: kuanzishwa kwa ofisi ya konsulati na kuthibitishwa kwa konsili kunasimamiwa kikamilifu na mikataba ya Vienna ya mwaka wa 1963 au 1963 kuhusu mahusiano ya konsilati ambayo Kenya na DRC zote zimesaini. Kwamba kuna sheria za kimataifa ambazo zimesainiwa mwaka wa 1963 ambayo inabidi kutekelezwa upande zote mbili. Kwanza, makubaliano ya pande zote mbili. Kifungu cha pili cha mkataba huu kinasema kwamba kuanzishwa kwa mahusiano ya konsilati kati ya nchi mbili hufanyika kwa nidhaa ya pande zote mbili. Ni kwamba nchi zote mbili zinakaa chini, zinakubaliana. Sisi Kenya kwa mfano tunataka tufungue konsila Kongo, wanatoa ombi kwa Kongo, wanakubaliana, kisha ile konsila wakielewana, ile konsila inafunguliwa. Lakini kama hakuna maelewano, haipo. Hii inamaanisha kwamba Kenya lazima ipate kwanza idhini rasmi ya serikali ya Kongo ili kufungua ofisi ya konsilati nchini Goma. Ina maana si swala la rais mmoja tu analala anaamka anaandika barua kwamba nimemteua konsila wa Goma bila kuwa na makubaliano pande mbili kati ya nchi hizo mbili. Hilo kwanza ni ukiukwaji wa sheria hiyo ya kimataifa ambayo wote wamesaini, Kenya na DRC. Jambo la pili ni kwamba taarifa rasmi au notification katika lugha ya Kifaransa ya nchi inayotuma au Kenya inalazimika kutoa taarifa kwa nchi inayopokea kuhusu uteuzi wa konsila. Ile nchi ambayo imeomba inapaswa ipate kwanza idhini na inapaswa itume kwanza ombi kwa ile nchi ambayo inataka kufungua ile consulate. Je, Kenya wakati imemteua huyo ambaye atakuwa pale Goma alifanya hiyo? Tutajua huko mbele. Mtazamaji, endelea kuwa na sisi kwa sababu tunakuletea mazuri. Nchi ya Kongo imekuwa kama vile shamba, kila mtu anataka achukue kichwa chake. Nimefurahi sana na msanii mmoja wa Tanzania ambaye anaimba kwamba anasema sehemu moja hivi sentence ya nyimbo zake kwamba tuache mvua iendelee kunyesha ili tujue wapi panavuja. Ili swala la M23 ni alama kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo ziko nyuma ya hili lakini hawataki kujitokeza. Lakini ikiwa mvua itaendelea kunyesha hivi, nadhani kwamba matone yatavuja, tujue kwamba hapa kuna vuja. Kenya tayari imeweza kuonyesha msimamo wake kwamba iko nyuma ya M23, yani iko nyuma ya rebellion ambayo inafanyika nchini DRC. Ni uchambuzi tu msikilizaji. Hii ni Fizi News 24 TV ambayo inakuletea. Usikose kulike, usikose kusambazia wengine na kujiunga na channel yetu ili ukuwe unapata habari za kweli kabisa za uhakika kutoka Fizi News, ambaye hatutoe habari za uongo, tunakupa habari kwa muda muafaka, tunakupa habari kwa muda ulio sahihi kabisa. Nchini DRC utaratibu pia unasimamiwa na sheria za ndani ambazo zinatoa mamlaka ya kipekee kwa Wizara ya Mambo ya Nje kusimamia kuanzishwa kwa balozi na ofisi za konsulati katika nchi mbalimbali. Ni kwamba katika sheria za DRC pia kuna zile za kimataifa na za DRC kwa upekee, kwamba Hii sheria hii ya kuruhusu nchi nyingine kufungua ile konsila au ubalozi mdogo ndani ya nchi yake zinasimamiwa na ubalozi wa mambo ya ndani. Je, Kenya imewasiliana na Therese Kayikwamba Wagner ili kufanya utaratibu kwa ajili ya kufungua ile consulate ndogo kule Goma? Hatujui ikiwa wameshirikiana, na tutajua huko mbele kama kweli wameshirikiana. Matokeo ya kuanzisha ofisi bila kufuata sheria inaweza kuwa matokeo namna gani? Kulingana na wataalamu ambao wanajua za sheria ya relations diplomatiques ambao wanasema mkifaransa, ni kwamba iwapo Kenya ingetaka kuweka consulate bila kuruhusiwa na Kongo, matokeo yanakuwa namna gani? Ukiukwaji wa uhuru wa kitaifa kuanzisha ofisi ya consulate bila idhini ingekuwa kitendo kisicho la halali kabisa, sio halali. Kinshasa inaweza kuona ili kama kuingilia mambo yake ya ndani na kama kutambua kwa vitendo mamlaka ya M23 juu ya sehemu ya ardhi ambayo ni ya Kongo. Hii moja kwa moja inaonyesha kwamba Kenya inaingilia masuala ya ndani ya Kongo, hasa ya ardhi. Pia kitendo cha Kenya kuteua consulat, mtu ambaye atasimamia ile ofisi ndogo yao ya balozi pale, itakuwa ni kuingilia mambo ya Kongo na kuidhinisha moja kwa moja kwamba wako nyuma na wanaungwa mkono na wanatambua halali kabisa kwamba M23 imechukua eneo ile kama vile nchi nyingine tofauti na DRC. Kukosa kinga ya kidiplomasia, konsili na wafanyakazi wake hawatakuwa na hadhi ya kidiplomasia wala kinga za kisheria. Wangechukuliwa kama raia wa kawaida wa kigeni na wasipate ulinzi wa mkataba wa Vienna. Kulingana na mkataba wa Vienna, wale ambao wanaishi kwenye ile konsila wanakuwa na ulinzi kisheria kutokana na nchi ambao pale wanaishi, na wanakuwa na ulinzi na wanachukuliwa kama ni sehemu ya ile nchi ambayo wanaishi pale. Lakini ikiwa kama nchi haikubali, wanachukuliwa kama vile ni wageni wa kawaida tu ambao wanaishi katika hiyo nchi, bali sio balozi mdogo. Hatua za kulipiza kisasi, DRC inaweza kuamua kuvunja kabisa uhusiano wake wa kidiplomasia na Kenya, kufunga ubalozi wa Kenya nchini Kinshasa na hata kumfukuza balozi. Hatua hizi ingawa ni kali, zitakuwa halali kabisa kama jibu ya ukiukwaji wa uhuru wa taifa la Kongo. Hii hatua ambayo Kenya imechukua hii, kulingana na sheria hizo, DRC inapaswa kumfukuza moja kwa moja ambasader au balozi wake huku Kongo na kuita haraka sana iwezekanavyo balozi wa Kongo ambaye anapatikana kule Kenya. Hiyo itakuwa imeweka kabisa hatarini ile uhusiano wa kidiplomasia kati ya DRC na nchi ya Kenya. Ikiwa itakuwa ni kweli itafikia hivyo. Vikwazo vya kimataifa, DRC inaweza kupeleka swala hili katika vyombo vya kikanda kama Umoja wa Afrika au vya kimataifa ili kulalamikia kutokuheshimiwa kwa mikataba hiyo. DRC iko huru kabisa, iko huru kwa sasa kustaki Jamhuri ya Kenya kwenye jumuiya mbalimbali kama vile ya SADC na Umoja wa Mataifa pia, ili kusema kwamba Kenya imeshindwa kuheshimu mikataba ile ya Vienna, sababu imekuja kimabavu na kuweka ubalozi wa mdogo pale Kenya. Sasa uteuzi wa Kenya wa konsili nchini Goma ni kitendo cha upande mmoja ambacho hakina uhalali wowote wa kisheria bila ridhaa ya DRC. Jaribio lolote la kuanzisha ofisi litakuwa ukiukaji wa sheria za kimataifa na shambulio la umoja moja kwa moja kwa uhuru wa taifa la Kongo, na linaweza kuleta madhara makubwa kabisa ya kidiplomasia kati ya Kongo na nchi ya Kenya. Hiyo ndio matatizo ambayo yanaweza kuwa ikiwa hakukuwa kuelewana kati ya nchi hizo mbili kwa ajili ya kufungua ile consulat pale jijini Goma, mambo itakuwa ni mabaya sana. Sasa kwa taarifa ambayo tupo nazo kwa sasa ni kwamba hakuna chochote ambacho Kenya imeambia DRC ili kuteua yule ambao wametoa pale Goma kama vile mbalozi mdogo pale.
Sababu mpaka sasa kufikia siku ya kwanza ya tariki 18, hii siku ya kwanza hii ya wiki ambayo tunaanza hapa hapa kesho tu hapa, Kongo imeomba Kenya itoe maelezo kamili kwa ajili ya ile hatua ambayo wamechukua pale pale Goma, na kama hawatachukua, hawatatoa maelezo ambayo yako halali kabisa, DRC imesema kwamba itafukuza balozi wa Kenya katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na itaita haraka sana balozi wa Kongo ambaye ipo Kenya, na hapo kabisa nasema itafunga vyovyote vile ambavyo Kenya inafanya katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo, kufunga kaza kila kitu ikiwemo Equity Bank. Equity Bank ikiwa ni ya Kenya na vingine vyote ambavyo vinafanya kazi humu Kongo ni vitu vya kutoka Kenya, vitakuwa imefungiwa kabisa na relation diplomatique kati ya Kenya na Kongo itakuwa imekufa kabisa. Je, wewe pia unaona kwamba hichi ambacho Kenya imefanya ni kuheshimu Kongo kweli? Na je, imetangaza rasmi kwamba iko upande wa waasi wa M23 kwa ajili ya kushambulia Kongo? Kile ambacho wengi wanasema kwamba nchi nyingi za Afrika zinakuwa nyuma ya hili ili kuunga mkono waasi na kutaka kugawa nchi ya Kongo na kutaka kuondoa mamlaka ambayo imewekwa kisheria ya ambayo inaongozwa na Rais Felix Tshisekedi, au kitu gani kipo nyuma ile ambayo limefanyika hapa? Mpenzi msikilizaji wetu, usikose kupatia maoni yako ndani ya channel yetu FiziNews24.4 ambayo inakuletea habari nyingi kila siku za kweli, na usikose kusubscribe, usikose pia kupatia wengine na kuwa unafuatilia sisi, kujiunga nasi ili kila siku upate habari kutoka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususa katika maeneo ya mashariki ambako miaka kabisa kumekuwa watu wanateseka na vita vya mara kwa mara. Mimi ni mtangazaji wako Luanga Mwene Lwemba, nilikuwa na wewe kwenye muda wote huu. Tutaendelea kuwa na wewe siku zote ikiwa unaenda kuchagua Fizi News kuwa chaguo lako. Bye.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.